Popote pale ulipo, ninapenda nikukaribishe katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umepata fursa ya kuweza kuungana nami. Kama unanisikiliza kwa njia ya redio ama unanisikiliza kwa maana ya kupitia YouTube ama unanisikiliza kupitia kwenye podcast ama unasikiliza kupitia Facebook, ninakukaribisha. Nina furaha kwamba umeweza kupata wasaa wa kuungana nami. Kama ilivyo ada, nikukumbushe tu, mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linatuambia katika Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 13. Lakini pia vipindi hivi ama mafundisho haya ya Neema na Kweli ni makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, sio makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Musa wala wanafunzi wa Mafarisayo wala wanafunzi wa Masadukayo wala wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ninajua basi sababu kwamba unanisikiliza wewe una shauku na umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo na hivyo unataka kupiga hatua. Nikukumbushe tu, mwanafunzi wa Kristo nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Basi naamini kabisa wewe unayenisikiliza sasa hivi, wewe ni partner mzuri kabisa ambaye uko tayari kupartner na Roho Mtakatifu ili kuendelea kusambaza mafundisho ya Kristo, kwa sababu superstar ni mmoja tu na superstar ni Yesu Kristo peke yake. Mimi na timu yangu rafiki tumeamua kabisa kwa moyo wa dhati pamoja na partners wetu kwamba kujiunga na kusambaza mafundisho haya ya Kristo, kuhakikisha kwamba mafundisho ya Kristo yanafikia watu kila kona ya nchi yetu Tanzania. Tumeanza, tuko katika YouTube kama nilivyosema. Kama unanisikiliza na haujasubscribe bado kwenye YouTube, nitakushauri uende ukafanye namna hiyo. Ingia kwenye YouTube Mwalimu Huruma Gadi Channel. Ukiingia kwenye Mwalimu Huruma Gadi then utasubscribe pale. Ukishasubscribe usisahau kubonyeza kengele. Lakini kama hujanifollow pia katika Facebook, nenda kwenye Facebook. Especially ningekutia moyo, badala ya kwenda kwenye account ya Mwalimu Huruma Gadi, ningekushauri uende kwenye kitu kinaitwa Mafundisho ya Kristo. Mafundisho, kuna group linaitwa Mafundisho ya Kristo. Ili group ni group ambalo linatupa uhuru wa sisi kuzungumza na kufundishana kwa uhuru. Kama una maswali, maswali yako yanajibiwa mule. Kama unataka ajibiwe kwa kuandika ama unataka kwa fundisho fupi, unaweza ukatoa maoni, unataka fundisho gani liweze kufundishwa katika vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo nitakushauri nenda kasearch, ingia kwenye Facebook, alafu andika mafundisho, mwanafunzi wa Kristo. Ukishaandika mwanafunzi wa Kristo utafika pale, uta request kujiunga. Ukirequest kujiunga utakutana na swali, tutakuuliza swali, kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo? Utatupa jibu, tukisoma jibu lako, tukiridhika nalo, basi tunakuruhusu unaingia na wewe unakuwa ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo ufanye hivyo mwisho wa kipindi. Ili basi tuweze kutengeneza kitu kizuri. Lengo langu rafiki ni hili. Naamini kabisa mimi na wewe tuna uwezo wa kushirikiana, na kabla ya kufika Disemba 2019, Disemba mwaka huu, tutakuwa tumefika watu 100,000 katika hili group la mwanafunzi wa Kristo. Haiwezekani tuna mamilioni ya Watanzania ambao wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, lakini badala ya kuwa wanafunzi wa Kristo wamekuwa ni wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo ninakukaribisha rafiki ushirikiane pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunatengeneza grupu ambalo liko strong, ambalo liko vibrant, grupu ambalo lina nguvu, grupu ambalo liko moto kwa ajili ya kupeleka na kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa tukaangalia basi, mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu ambaye ni maarufu. Na tulianza kuangalia katika kipindi kilichopita habari ya ufalme wa Mungu. Somo letu linasema kwamba ufalme wa Mungu umefika, na katika awamu hii ama wiki hii tunaangalia kwamba mimi na wewe tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Mathayo 13 tuliona mstari wa 10 hadi wa 11, baada ya Bwana Yesu kuzungumza habari ya mpanzi, mfano wa mpanzi, kwamba alienda akapanda mbegu zikaanguka kando ya njia, nyingine zikaanguka katika miamba, na nyingine zikaanguka katika miiba, na nyingine zikaanguka katika udongo ulio mzuri. Bwana Yesu akafuatwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Bwana Yesu akawaambia kwamba mimi nasema kwa mifano kwa sababu Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Na nikakuonyesha wazi kabisa unapotumika neno ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni kitu hicho hicho. Na nikakwambia Mathayo ametumia zaidi ufalme wa mbinguni, lakini Marko na Luka wanatumia neno ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sihitaji kurudia tena huko. Kwa hiyo tukapiga hatua basi, tukaenda tukaangalia, tukaona kwamba mtu wa kwanza kabisa aliyeanza kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Na tukaona kwamba watu wakawa wanaenda Israeli yote wakamwendea Yohana Mbatizaji pale Jordan ili waweze kubatizwa. Na nikakwambia kwamba kwa kipindi kile ilikuwa ni desturi ya kawaida kabisa kwamba kama umekubaliana na mafundisho ya mtu maarufu ulikuwa unakwenda unabatizwa katika kadamnasi. Hili si swala la ubatizo, sio swala la Kikristo, ni utamaduni uliokuwepo wakati ule. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu kama akina Aristotle, akina Socrates, akina nani, hao wanafalsafa wote wa Kirumi na wa Kigiriki walikuwa wana wanafunzi. Na kwa maana hiyo basi Yohana anapokuja anakuja ana mafundisho yake na message ya ufalme wa Mungu. Tunaona watu wanakwenda kubatizwa, anasema tubuni na kuamini Injili, kuamini katika habari njema. Tukaona kwamba Bwana Yesu naye akaenda akabatizwa mto Jordan. Na nikakwambia sababu ya Bwana Yesu kubatizwa ilikuwa ni mambo matatu makubwa. Kwamba jambo la kwanza Yohana anasema katika Yohana, ile Injili ya Yohana mlango wa kwanza ukianza mstari wa 32 na kuendelea, anasema kwamba ili Kristo aweze kufunuliwa katikati yetu, yeye alinituma aliniambia nibatize kwa maji, na kwamba huyo nitakayemwona Roho Mtakatifu amshuka juu yake na kubakia, huyo ndiye Kristo, na ndiyo maana nimekuja nikibatiza. Kwa hiyo ubatizo kitu cha kwanza ulikuwa unaashiria kwamba Yesu Kristo, unaashiria kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Kwa hiyo mwingine ilikuwa ni unatumika ili kuweza kumtambulisha Kristo kwa taifa la Israeli. Na nikakwambia pia Yesu alibatizwa kwa sababu gani? Anasema kubali hivi sasa ili tutimize haki yote. Haki ya nini? Haki ya Torati. Kwa hiyo Bwana Yesu pia alibatizwa ili aweze kutimiza haki ya Torati, kwa sababu mpaka hapo kulikuwa hakuna mtu aliyeweza kutimiza haki ya Torati katika kina chake, marefu, mapana pamoja na kimo. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye aliweza kutimiza. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa ametimiza, sisi wote tunaomwamini Yesu Kristo, basi maagizo ya Torati yanakuwa yametimizwa ndani yetu. Ukisoma kwenye Warumi 8 mstari wa 3 hadi 4 utakutana na hilo jambo. Na sababu ya tatu basi ni kwambia watu walikuwa wanabatizwa kuonyesha kwamba wanaunga mkono message, wanaunga mkono mafundisho yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa. Na kwa lengo hii hapa, Yesu anapobatizwa na Yohana Mbatizaji, maana yake ni kwamba anakubaliana na message ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda kwenye Marko mlango wa kwanza. Marko mlango wa kwanza na mstari ule wa 14 hadi wa 15. Anasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akiihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu anaendeleza message ile ile ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa najua kuna jambo lingine imeliacha kuhusu ubatizo wa Yesu. Hii sio message kuhusu ubatizo wa Yesu. Kwa hiyo tuendelee tu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikubaliana na message ya ufalme wa Mungu, na kwa maana akaichukua naye akaendeleza kuihubiri. Sasa nilikuambia kitu kimoja, nikakwambia kabla ya Yohana Mbatizaji kuja hakuna mtu yeyote aliyetokeza akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Twende kwenye Luka 16:16. Luka 16:16. Luka 16:16. Luka 16:16 anasema hivi: Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo wa Yohana Mbatizaji, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Anasema habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sawa? Sasa shida kidogo nielezee kitu kimoja hapa kidogo. Anasema okay, kabla sijazungumzia hilo tatizo nielezee hivi. Anasema Torati na manabii. Sawa? Sasa Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Kwa hiyo anasema Torati na manabii vilitumika mpaka Yohana Mbatizaji. Sasa Torati na manabii ni nini? Anapozungumzia Torati na manabii rafiki, anazungumzia Torati ni vile vitabu vitano, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Tarudia tena. Vitabu vya Torati ni Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndio inaitwa Torati. Alafu manabii inaanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Malaki.
Kwa hiyo anaposema Torati na manabii, maana yake anazungumzia vitabu vitano vile vya Mwanzo, kwa maana Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Alafu manabii anazungumzia kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Malaki. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze hapa. Kwa hiyo anaposema Torati na manabii ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo wakati Yohana Mbatizaji anakuja, taifa la Israeli, mfumo wao wa kuishi, maisha yao wanavyoendesha, walikuwa wanaendesha kuzunguka Torati na manabii. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Walikuwa wanaendesha maisha yao kupitia Torati na manabii. Lakini tuna shida moja kwamba Torati na manabii ilikuwa haiwezi, haina uwezo wa kukupeleka kwenye kiwango cha wewe kupokea ufalme wa Mungu. Ndio maana kuingia kwenye ufalme wa Mungu unaingia kwa dynamics, unaingia kwa vigezo tofauti kabisa. Sasa anasema Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Ngoja nifanue hichi kipengele cha kwanza, kila mtu hujiingiza kwa nguvu, alafu tutapiga hatua kidogo. Sasa nitazungumza vitu, napandisha gia kidogo. Najua unasikiza inaweza kuvuruga kidogo, lakini kumbuka tunazungumza kuhusu kufika kwa ufalme wa Mungu hapa duniani. Message ambayo ilikuwa ni message ya Bwana Yesu, na ndiye anayetueleza hapa kwamba kabla ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni Torati na manabii. Baada ya Yohana Mbatizaji kuja, habari njema ya ufalme wa Mungu inazungumzwa. Sasa twende tuangalie kitu kimoja. Nakumbuka wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Anasema tangu wakati huo, yani wa Yohana Mbatizaji, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sasa kuna hii dhana ambayo imejengeka kwenye kanisa, na ni kwa sababu ya tafsiri. Anasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa nitaachilia kibomu kidogo hapa rafiki, kisikushtue sana, kwa sababu tunataka tusaidiane tuweze kueleweshana. Kwa hiyo kibomu hichi nitakiachilia kidogo, najua kitakuwa kiko tofauti na ulivyozoea, lakini usikonde, usipate tabu. Maana yake ndio sababu nzima ya kujifunza kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo story hii ya watu kujiingiza katika ufalme wa Mungu kwa nguvu, ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza, naomba niende kwenye lugha ya Kiingereza kidogo, kwenye tafsiri ya Biblia inaitwa New King James Version, hata King James Version, lakini mimi nitasoma kwenye New King James Version. Napenda wao tafsiri yao wamepatia kwa kiasi fulani. Anasema hivi: The law and the prophets were until John. Since that time the kingdom of God has been preached and everyone is pressing into it. Anasema everyone is pressing into it. Anamaanisha nini? Anasema kwamba habari njema inahubiriwa. Anasema na watu wanafanya jitihada ya kuingia, pressing in. Kupress in maana yake ni kufanya juhudi ya kuingia. Mfano mzuri ni huu. Umewahi kwenda mahali kwenye mstari alafu watu wanahangaika, labda mstari wa kwenda dukani ama mstari wa kupata zawadi ama mstari wa kuombewa kwa mtumishi. Watu wanahangaika kwenye mstari. Kwa hiyo kila mtu anang'ang'ana awe kwenye nafasi, apate kwenye ile nafasi. Saa nyingine inatokea purukushani kidogo. Ile purukushani yote ni watu kukaa kwenye mstari. Kwa hiyo ndio neno ku press in, kujiingiza. Sasa kwa Kiswahili wamesema kujiingiza kwa nguvu. Lakini sasa kwa dhana hiyo hiyo ukitoka ukaenda kwenye Mathayo, Bwana Yesu anazungumza kwa engo nyingine kwenye Mathayo 11. Na hapa ndo kibomu kinapokuja sasa. Mathayo 11 tunaanza mstari ule wa 11. Anasema hivi: Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa mwanamke wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Anasema nini? Anasema kwamba katika watu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna hata mmoja aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo anamaanisha, anasema Musa ni cha mtoto, Elia ni cha mtoto, Yeremia ni cha mtoto, manabii wote waliopita ni cha mtoto. In fact zingatia, anasema alizaliwa na mwanamke. Kumbuka hata na Bwana Yesu na yeye mwenyewe amezaliwa na mwanamke. Bomu hilo. Lakini anageuza hapo anasema kwamba lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Yohana Mbatizaji. Aliye mdogo kuliko wote katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu watu walioko ndani ya ufalme wa Mungu wamezaliwa mara ya pili. Na kama ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaishi ndani mwao, wameungwa, wamekuwa kitu kimoja. Sasa hilo ni somo jingine. Sasa angalia anachosema kinachofuata. Anasema ule mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wa uteka. Sasa kuna fundisho ambalo limejaa Marekani, limejaa kwa wa Nigeria yo, na hapa kwetu Tanzania nalo limeingia. Wanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. The kingdom of God suffers violence.
Ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza inavyosema. Ngoja niende kwenye lugha ya Kiingereza, New King James Version, nisome pale. Oh, hallelujah. Ngoja tuweke vitu sawa sawa hapa. Oh, Yesu ni mwema, Bwana Yesu ni mwema. Sikiliza, anasema hivi kwenye New King James Version. Anasema namna hii. Anasema, and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffers violence and the violent take it by force. Kwamba wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo rafiki, unatakiwa uwe na nguvu, uwe bouncer ili uweze kuupata ufalme wa Mungu. Na hichi kitu kimehubiriwa Marekani, kinahubiriwa Nigeria, kinahubiriwa Tanzania. Huwa naona watumishi wanahubiri mpaka jasho linavuja, anapiga kelele, anaongea mpaka call na kwaruza na sauti ameibadilisha kabisa, manake anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ninaamini na wewe umeshawasikia wanapohubiri inabidi ubadilishe na sauti. Unasema nini nakuletea habari za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu siku hii ya leo. Si wanaamini kwa kufanya hivyo ndo wanafanya sahihi. Na ukiwauliza nakwambia ufalme wa Mungu bila kutumia msuli huwezi ukaupata. Lakini hebu tusome kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Labda tutapata kitu tofauti. Sasa najua umekuwa shocked, unasema mtumishi ungehubiri hivyo ingependeza sana. No, no, no. Sihitaji kuwa msanii. Navyoongea na wewe hapa kwenye redio na kwenye YouTube, ukija ukakutana na mimi naongea hivi hivi, sauti yangu haibadiliki, maneno yangu hayabadiliki, nilivyo hivi ndivyo nilivyo. Wewe either unaniangalia kwenye YouTube, kwenye Facebook au unasikiza kwenye redio, utanisikia naongea hivi hivi. Mimi sio msanii, sina lugha moja ya kazi na lugha nyingine ya nyumbani na lugha nyingine ya mtaani. No, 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 no. Hiyo inaitwa ni usanii, con artist. Mimi sio con artist. Mimi nimetumwa nihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninavyoongea hivi hivi, ukikutana na mimi utanikuta naongea hivi hivi. Oh, hallelujah. Kwa hiyo tuende ule mstari wa 12 pale, anasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Msisitizo wa kwenye hicho kitu, hata sasa, hata sasa. Sasa wakati gani? Sasa wakati ambapo Bwana Yesu amesimama na mitume. Wakati ule Bwana Yesu amesimama mbele ya wanafunzi wake, anasema hata sasa. Kwa hiyo kuanzia Yohana Mbatizaji mpaka siku hii ya leo, mpaka sasa hivi ambapo nimesimama mbele yenu, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Kwa hiyo anasema kuna wrong concept. Manake nini? Kuna watu wanataka kutumia misuli kupata ufalme wa Mungu. Na mimi na wewe rafiki tunafahamu ufalme wa Mungu haupatikani kwa misuli. Ngoja nikuonyeshe kwa nini alikuwa anasema hivi. Twende kwenye Mathayo 3 nikuonyeshe kitu. Mathayo 3, alafu tutaendelea kurekebisha hiyo kitu. Najua wengine wameshaanza kupata, sasa huyu jamaa anaongea nini? Kuna ibilisi kule, kuna mapepo, kuna mashetani. Nisikilize rafiki, ndio maana tunajifunza. Ukijifunza utaelewa kitu, utatoka kwenye kongwa la utumwa. Sikiliza kwenye Mathayo 3, alafu nianze mstari ule wa 5. Mathayo 3 naanza mstari wa 5. Wakati Yohana anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, anasema ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia. Kumbuka Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa, wanajifunza Torati na manabii. Kwa hiyo anasema mstari wa 7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo nini? Toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Abrahamu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo anasema kwamba ninyi Mafarisayo mnakuja mnadhani mtapata ufalme wa Mungu kwa sababu tu ninyi ni uzao wa Abrahamu. Mnataka kutumia vyeo vyenu na nafasi zenu kujiingiza na kupata ufalme wa Mungu. Na Bwana Yesu anasema haiendi hivyo. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Si ndio tulikuwa tukiangalia pale? Kwa nini ni aina ya Mafarisayo na watu ambao walikuwa wanadhania kwa kuwa wao ni uzao wa Abrahamu basi automatically watapata ufalme wa Mungu. Kwa hiyo turudi tena kwenye Mathayo 11:12. Sasa sikiliza hapa, anasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Sasa wakati gani? Sasa wakati Bwana Yesu alikuwa akiongea na mitume. Anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa wengine watu wanataka kutumia nguvu. Kwa hiyo watu wakachukua sentensi ya Bwana Yesu kwamba ufalme wa Mungu ninaweza nikatumia msuli kuupata. Na sicho ambacho Bwana Yesu anazungumza. Bwana Yesu anasema ukitaka kupata ufalme wa Mungu kuna namna ya kupata ufalme wa Mungu, sio kwa kutumia nguvu. Okay, tangu wewe umetumia nguvu, sasa natumia nguvu kumwambia shetani aachilie vitu. Kwa nini ashike vitu vyako? Hiyo nao ni uongo mwingine. Wewe ulizaliwa, anasema tumeokolewa.
Tukahamishwa kutoka katika nguvu za giza, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na mfano mzuri ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, waliondoka na kila kitu cha kwao, waliondoka na mifugo yao, waliondoka na mali zao, wakaondoka na watoto, waliondoka pia na utajiri wa watu wa Misri, fedha na dhahabu na kitani safi. Hawakuacha kitu Misri, hawakuacha kitu chini ya Farao ambaye alikuwa ni sura ya Ibilisi, na Misri ambayo ni sura ya ulimwengu. Kwa hiyo na sisi tulivyookolewa, Kolosai 1:13, ametuokoa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tuliingia na kila kitu. Kwa hiyo huingii katika ufalme wa Mungu kwa kutumia nguvu, rafiki. Kwa nini? Nitakupa hoja hii. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu anasema kwamba ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu unatakiwa ufanye nini? Uzaliwe mara ya pili. Tuko sawa sawa? Hiyo ni hoja ya kwanza ambayo nakupa kwamba huwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu kwa kutumia nguvu. Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 3, Bwana Yesu anamwambia Nicodemus, ngoja tukasome. Kwa nini tuongee kwa maneno matupu wakati tunaweza tukasoma? Twende Yohana mlango wa 3. Yohana mlango wa 3 naanza mstari ule wa 3. Angalia Bwana Yesu anamwambia Nicodemus. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? 5. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukapata ufalme wa Mungu, huwezi ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu pasipo kuzaliwa mara ya pili. Sasa niambie, huyu mtoto mdogo aliyezaliwa leo ana nguvu kiasi gani ya kupambana? Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili tunaipata katika Marko 10. Tuende kwenye Marko 10, Marko 10, alafu nitaanza mstari kama ule wa 10 na ngapi? Mstari wa 13 mpaka 15. Marko 10 mstari wa 13 hadi 15. Anasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Rafiki, nisaidie kitu kimoja. Mtoto mdogo wa miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ana nguvu gani ya kutumia mabavu kupata ufalme wa Mungu? Ndio maana Bwana Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa mimi nimekuja, hiyo story inabadilika. Hamupati ufalme wa Mungu kwa kutumia nguvu tena, unapata ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa anaendelea anasema hivi, mstari wa 14 tena. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Na hilo neno sio kuukubali, ni kuupokea. Yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hawezi kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anasema huwezi ukazaliwa mara ya pili na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu mpaka umeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Na nakuhakikishia mtoto wa miaka 3, 4, 5 hana msuli. Tunaupata ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili na sio kwa kutumia misuli. Tunaupata ufalme wa Mungu kwa kuupokea kama mtoto mdogo na sio kupigana. Yesu alisema hiyo iliishia kipindi kile alipokuja yeye. Ilitumika wakati wa Yohana, lakini baada ya kuja Yesu haipatikani ufalme wa Mungu hivyo tena, unapatikana kwa kuzaliwa mara ya pili. Na muda umetuishia, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi nitafanya maombi kwa ajili yako, alafu mambo yatakaa safi kabisa.
Na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi, aliniombea. Nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Basi baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, natumaini umepata kitu. Basi kama unasema mimi nataka kuzaliwa mara ya pili, nataka kuingia katika ufalme, kumbe unapatikana kwa kupokea kama mtoto mdogo na sio misuli. Niliacha kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu nilikuwa najua nahitaji misuli na mimi sikuwa na misuli ya kupambana na ibilisi. Basi sema yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Nimesikia habari njema. Naamini kabisa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji na mlinzi. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya haya maombi machache na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tunataka kujua mahali ulipo. Na hata wewe unatusikiliza especially kwa njia ya redio ama kwa YouTube ama kwa Facebook, tunataka kujua uko kona gani ya dunia hii ili tuweze kufurahi pamoja nawe. Mpaka hapo tumefika mwisho, na kuachia amani ya Kristo pamoja na neema yake ikufunike na kukuwezesha mpaka tutakapokutana hapo tena kesho. Jina langu basi naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.